Union makes us strong.
Huduma za matibabu huenda zikaathirika katika kaunti ya Meru baada ya wahudumu wa afya kuanza mgomo baridi wakidai malimbikizi ya mshahara. Maafisa wa chama cha wahudumu wa afya wanasema wanachama wao wanasononeka kutokana na kucheleweshwa kwa mshahara, huku baadhi ya wahudumu wakitatizika kimawazo.
Salaries have not been paid for March and for April. There is no salaries. There's delayed payment of statutory deductions. And doctors, nurses and clinical officers have delayed promotions. There's a lot of increase in mental health illnesses in Meru County amongst healthcare workers.
We shall not offer elective surgeries. There shall be no provision of routine immunizations. There shall be no admissions of antenatal first stage of labor. There shall be no provision of family planning services. There shall be no services which include the elective operations.
Wafanyikazi wa kibarua wanasemekana kutopokea mshahara kwa kipindi cha miezi 6 sasa. Chama cha wahudumu wa afya kimewashauri wakazi wa eneo hilo kutafuta njia mbadala kupata huduma za afya, huku wahudumu wao wakijiandaa kufanya maandamano endapo swala hilo halitashughulikiwa.
Wiki ijayo watoto wanarudi shule. Hatujui tuambie watoto wetu nini kwa sababu hatuna karo ya kuwalipia. Hatuna karo ya kuwarudisha na hatuwezi enda kuambia mwalimu mkuu pale, mwambie mwalimu mkuu, mimi ni daktari sina pesa, kubali mtoto wetu.
Monday, every healthcare worker, every doctor, every surgeon, every nurse, every clinical officer, we shall be meeting His Excellency the Governor at his office. We be explained how we can remain with our children back at home. We be explained the stories to tell our landlords.
So.